Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Mchezo ulikuwa mgumu kwa maana ya kwamba kama ulivyoona kipindi cha kwanza kwa muda ambao tumetoka, ukiangalia kiufundi wachezaji wangu walikuwa kidogo wana hofu, na hasa ukiangalia kwenye eneo la nyuma, lakini hasa kwenye eneo la katikati. Katika midfield wetu hawakucheza kwa muundo mzuri. Kwa hiyo ukiangalia tulivyoenda half time, time ya kurudi tulibadili game kwa maana kwamba tulienda kuongea na midfielders katika eneo la katikati. Na ukiangalia katika kipindi cha pili tuliposesi zaidi kwa maana kwamba kufungua nafasi, lakini pia ukiangalia kwenye ufundi katika nafasi ya mbele kuna nafasi nyingi tulizipoteza. Kwa hiyo pia tulienda kuongea na watu wa mbele kwa maana kwamba umakini. Ukiangalia kwamba of course hawa ni wasichana wadogo, kwa hiyo tension inakuwepo, lakini ni kuangalia namna gani ya kuwajenga kiakili. Na ukiangalia nafasi ya pili, kwa maana kwamba kipindi cha pili walicheza wakiwa free zaidi, kwa hiyo tuliwaambia wasiogope, lakini kinachotakiwa ni kuonyesha talent yao. Na mchezo kipindi cha pili tuliushika vizuri sana, kwa maana kwamba watu walikuwa wanacheza kwa nafasi, lakini bila kuogopa. Kulikuwa na makosa machache kwa maana kwamba sehemu ya defense ukiangalia ni sehemu ya development zaidi. Kwa hiyo wachezaji wengi unaweza kukuta kwamba kwenye ujuzi inawezekana akawa hayuko vizuri, lakini ni muda ambao pia tunaangalia mechi hizi kwa kuangalia namna gani ambavyo wasichana wanaweza wakawa wameimprove kuanzia kwenye sehemu ambayo tuliwachukua mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini ambao ulikuwa unaonyesha namna gani ambavyo wasichana wana talent ambazo zipo, lakini kuangalia namna gani ambavyo tumefanya nao mazoezi na wanaweza wakafanya kuhamisha mazoezi sehemu ya uwanja wa mazoezi kwenda kwenye sehemu ya mashindano. Wande tayari alikuwa kwenye nafasi ya tension zaidi, kwa maana kwamba alikuwa tayari kashakosea katika mipira mingi na hasa katika sehemu ambayo zilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuzuia magoli. Na kama mliona nilijaribu pia kumuita kwa sababu ina maana mtoto kama yule unapomshautia ina maana unampoteza zaidi. Kwa hiyo nilimuita kwa kuongea naye personally, kumwambia atulie, lakini bado still ilikuwa bado still ni shida kwake, na hasa katika mipira ambayo anarudishiwa kufanya decision making. Kwa hiyo tuliamua kumtoa kwa sababu tayari kwa muda ambao kashacheza, kwa sisi kuona jinsi gani ya kwenda kumsaidia kwa namna nyingine baada ya mchezo tulikuwa tushaona. Kwa hiyo na tulikuwa tunahakikisha kwamba tunalinda, na kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao bado still wanaweza kucheza katika ile nafasi kama uliona, ina maana tulimchukua midfielder ambaye alikuwa holding tukamrudisha kwenye nafasi ya stopper na akaingia Fatuma. Na actually Fatuma katika nafasi ile ni mtoto ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwa kutumia talented yake, japokuwa kwamba ni sehemu ambayo ilimpa shida. Kama ulikuwa unaona, nilikuwa namuita muda mwingi kumkumbusha aweze kukaa kwenye mfuko wa goli, kwenye pocket. Kwa hiyo ni kuangalia namna gani ambavyo mtoto anaweza akaonyesha uwezo wake zaidi na kucheza namba nyingi zaidi. Kwenye kujifunza, nafikiri kwa sisi kwa mwelekeo wetu, of course tunajua kwamba michezo ya tunapocheza na Uganda mara nyingi ya staili yao wanayocheza inakuwa iko physical kidogo. Kwa hiyo namna gani ya kumfanya mtoto akabaki katika mafundisho ambayo tunamfundisha, game plan ambayo tumekuwa nayo anaendelea nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba sio lazima kwamba kwa sababu wanacheza mchezo fulani wa aina hivi, lakini tunaamini kwenye kile ambacho tunawafundisha na tunahitaji kwamba wao wafanye kile kitu ambacho tunawafundisha, akiongeza na talent yake ambayo anayo. Kwa kweli fans ni kama unavyosema ni mchezaji wa 12. Yaani nawashukuru sana kwa Tanzania kwa sababu wanaonyesha uzalendo na wanazipenda timu zao. Kuelekea michezo mingine nafikiri yani tunawaheshimu sana, na ndio maana hata mwishoni uliona watoto walienda kuwashukuru. Inaonyesha jinsi gani hata wao wametambua kwamba fans ni watu muhimu sana. Hapana, kwa maana ya kwamba unajua unapocheza game sisi kama makocha, ina maana nilitumia dakika 15 za kwanza, lakini zilizofuatia na kama wakati mwingine unaangalia sehemu ambayo inakuwa weak kwao ili uweze kutumia. Kwa hiyo time ambayo kipindi cha kwanza hatukupata magoli, lakini kipindi cha pili tuliangalia kwa maana kwamba kulikuwa hakuna mtu striker ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kuwasumbua wale mabeki. Kwa hiyo time ya half time It means kwamba tulimwambia yule striker kwamba yeye akae kwenye eneo lile tu, na kama ulimuona, maana alikuwa anakaa either na defender wa kwanza au defender wa pili. Kwa hiyo nafikiri sio plan, lakini wakati mwingine ni namna ambavyo mchezo unavyoendelea na unaangalia weak place ni ipi ambayo unaweza ukaitumia.